Kuja. Unazuiliwa. Unataka kuja lakini unazuiliwa. Huko huko. Sio mbele ya mwanadamu, ni mbele ya Mungu. Tuko mbele ya Mungu, tuko mbele za Mungu. Yuko mwingine? Yuko mwingine? Moyo wangu. Funika macho. Karibu mchungaji. Karibu mchungaji. Funika macho, funika macho. Karibu mchungaji.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye mtakatifu mwaminifu wetu, tunanyenyekea kwako asubuhi hii. Wewe pekee uliye mwaminifu, asante kwa ajili ya watu wako hawa ambao wamekuja mbele zako Bwana, wana mahitaji juu ya maisha yao, na kila mmoja Bwana unajua mahitaji yake jinsi yalivyo. Ninamkabidhi katika mikono yako iliyo salama dada huyu, wewe ambaye unayejua habari ya maisha yake, unajua ni nini kilicho ndani ya maisha yake. Kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, Mungu katende kwa ajili yake, katende kilicho chema ndani ya maisha yake. Ibilisi hana nafasi ndani ya maisha yake, Bwana, kwa utukufu wa jina lako tunamkabidhi katika mikono yako iliyo salama, ya kwamba Baba ukamtoe katika hali ya maangamizi katika maisha yake, na wewe Mungu ukasimame upande wake ukimtetea katika hali ya maisha yake, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe Mungu uliye mwaminifu ukatende kwa uwezo na mamlaka yako, Bwana, kwa utukufu wa jina lako, wewe pekee uliye mwaminifu ukatende.
Jina la Yesu.
Asante hata kwa ajili ya dada huyu, wewe Mungu uliye mwaminifu Baba, ukatende kwa uwezo na utukufu wa jina lako, maana pekee hakuna mwingine Bwana.
Kwa jina la Yesu.
Baba, tunamsogeza katika mikono yako, kama ni nguvu za ile adui zikashindwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe pekee uliye mwaminifu ukatende kwa utukufu wa jina lako Baba, sema na binti huyu kwa jina la Yesu Kristo, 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 toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Wewe pekee uliye mwaminifu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kwa jina lako Bwana, wewe ni muweza wa yote, wewe ni muweza wa yote, toka katika jina la Yesu.
Yesu, katika jina la Yesu aliye hai, nguvu ya Mungu tunaiachilia, nguvu ya Mungu inashuka, nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapenya kwa jina la Yesu, katika damu ya Yesu aliye hai, katika damu ya Yesu.
Asante Bwana, asante kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu. Asante kwa sababu wewe hakika umetenda. Enda ukawatetee kwa maisha yako pamoja nao, kwa utukufu wa jina lako. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mrehemu, wewe ni Mungu usemaye na watu wako, wewe ni nguvu ya uwezo na mamlaka yako.
Mungu jidhihirishe, tunaachilia uwepo wako, tunaiachilia nguvu ya kwako, tunaiachilia nguvu ya kwako, tunaachilia mamlaka ya kwako katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo, wewe pekee uliye mwaminifu, unayetenda kwa uwezo na mamlaka yako, katika jina la Yesu.
Tunaangusha kila ufalme, tunaangusha mamlaka yote kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu.
Watu wote tuseme amen. Watu wote tuseme amen. Hebu tumshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Wamezitoa kwa moyo wa kupenda. Wabariki Mfalme. Katika Yesu Baba Mungu tumeomba na kuamini. Amen. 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 Kuna kilo 20 za mchele zitaletwa kesho na mtumishi wa Mungu. Na wakati mwingine tusisubirie kutangaziwa. Kama Roho anakusemesha, hata kama ni katikati ya wiki, tuwe tunaleta tu chakula nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa nao ndugu zetu wa Arise FM. Mahubiri ya leo yatarushwa kwenye maeneo mbalimbali. Lengo tunatamani injili wafikie watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Hiki kipindi cha mahubiri tu kinagharimu shilingi 40,000, 40,000. Kama tungefanya ibada nzima ilikuwa inatugharimu shilingi 200,000, lakini tukaona tufanye kipande tu cha neno ili injili wafikie watu wengi. Kwa kama unapenda kushiriki pamoja nasi kubeba hiyo huduma ya kupeleka injili hii ya shilingi 40,000, 40,000, kama upo una sadaka yote 1,000, 5,000, 10,000, karibu. Kama kuna mtu 1,000, 2,000, tupeleke injili kwa pamoja. Mahubiri ya leo yawafikie watu wengi katika kona mbalimbali. Ubarikiwe mtumishi wa Mungu. Yuko mwingine? Ubarikiwe baba, ubarikiwe mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Tupeleke injili kwa pamoja. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki Profesa, ubarikiwe sana Matias. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu, barikiwa. Barikiwe. Barikiwe na Bwana. Mungu awabariki. Chochote kwa Bwana, Mungu awabariki. Mungu awabariki. Barikiwe na Bwana, barikiwe na Bwana. Roho yangu. Pokea sifa tena chochote. Mungu barikiwe sana. Barikiwe. Pia roho yangu. Barikiwe, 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 barikiwe na Bwana, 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 barikiwe na Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nimepewa allowance ya muda wa kuishi duniani. Sema amina. Ninatamani tumtumikie Bwana. Amen. Amen. Tumetangaziwa kikao cha viongozi wa kanisa nadhani wiki ijayo. Ujenzi wa ile hostel, ujenzi wa ile hostel tunaoendea unamuhusu kila mtu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kila mtu, na sio kila familia, ni kila mtu. Haleluya. Natamani mtumishi wa Mungu nitajiingiza huko pia. Tumepewa muda wa kuishi, tumtumikie Bwana. Tutazungumza kwenye kikao, lakini kuna taratibu mbalimbali tutazileta hapa. Tunaomba zipate kibali kwenu, twende kwa kasi kuijenga nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, asante kwa sadaka zilizotolewa hizi kwa ajili ya huduma ya kuhubiri Injili kwa njia ya redio. Wabariki watoto wako na kanisa lako kwa ujumla. Katika jina la Yesu Baba Mungu tumeomba na kuamini. Amen. Asante.
Tuna kila sababu za kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo ametenda. Na sasa ni saa 4:50. Bado saa 3:50. Bado tuna dakika chache kuingia ibada ya pili. Naomba tusimame nimkaribishe mchungaji kwa ajili ya baraka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Basi nami nawashukuru sana kwa ajili ya kuwepo katika ibada hii siku hii ya leo. Mungu aendelee kutusaidia na kututia nguvu. Na kadi hizi za ujenzi wa ukumbi ziko hapa. Kweli tunahitaji kushiriki. Tulikubaliana tushiriki kikamilifu. Tusiangushe kamati, kamati zetu tusiziangushe.
Lakini pia sisi wenyewe tusiangushane. Bwana asifiwe. Naomba twende kwa kasi, maana tulikubaliana. Bwana asifiwe sana. Tulikubaliana kwa moyo, tukaomba kwa ajili ya jambo hili, na tunaamini kwamba Mungu hatatuacha. Bwana asifiwe. Niwatie moyo sana, unapopokea kadi usiwe na moyo wa kusita. Naamini utapata hela, utapata fedha kwa ajili ya kazi hiyo, na Mungu atubariki sana. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana wewe Mungu wa pekee uliye mwaminifu. Asante Bwana kwa kutupa neema na nafasi ya siku ya leo kukuabudu wewe. Tumekuabudu wewe katika roho na kweli. Asante hata kwa ajili ya kila hatua ambayo Bwana imefanyika katika ibada hii. Asante kwa ajili ya neno lako la uzima ambalo limekuja kwetu. Baba, tunakusia kwamba Bwana uzidi kuwa pamoja nasi. Bwana, tunajua vita yetu hii si vita vya kawaida tu kama ambavyo tunavyozoea, ni vita vya kiroho. E Bwana, tunaomba Mungu mtakatifu ukazidi kuwa pamoja nasi, ututie moyo, tutie nguvu, maana bila wewe sisi hatutaweza neno. Baba, utusaidie. Tunakushukuru sana hata kwa ajili ya matoleo yote ambayo yametolewa na watoto wako. Tunaomba Baba, baraka zako ziendelee kuambatana pamoja nasi, kila mmoja wetu aliyeguswa kutoa kwa hiari na kwa kupenda. Baba,